Bwana Mheshimiwa Mwigulu Lameck Nchemba, waziri wa fedha, alipoulizwa kuhusu kikosi chake bora cha msimu uliopita ambapo mabingwa Yanga ndio waliotwaa ubingwa wa NBC Premier League msimu wa 2024/25 ambapo Yanga walitangazwa baada ya kumchapa Simba goli 2-0 na kutoa ubingwa kwa mara ya nne sasa mfululizo. Alipoulizwa Mheshimiwa Mwigulu Nchemba akataja kikosi chake kwa mawazo yake yeye kwamba yeye kuna wachezaji anaona wanafaa kuwa kwenye kikosi bora cha msimu wa 2024/25 na akapendekeza kabisa kikosi hicho kitaongozwa na kocha Fadlu Davids ambaye ni kocha mkuu wa Simba Sports Club ambaye anatokea kule South Africa, namaanisha Afrika Kusini, kwamba amekuwa na wakati mzuri na kikosi chake cha Simba, ingawaje hana kikosi kipana ukifananisha na kile kikosi cha Young Africans ambapo kila nafasi unakuta labda watu watatu wanashindania namba. Kwa hiyo Mheshimiwa Mwigulu yeye alipoulizwa swali kwamba kocha yupi anafaa kuwa kocha bora kwenye huu msimu uliopita ambapo Yanga kachukua ubingwa kwa mara hii ya nne sasa mfululizo, yeye kasema kwamba Fadlu Davids kikosi chake sio kipana kiasi kile, lakini ameonesha ushindani mkubwa sana kwenye ligi hii ya Tanzania. Alivyopanga kikosi kwamba goalkeeper kamchukua Djigui Diarra, goalkeeper wa Yanga ambaye kwa sasa anashindana na Musa Kamara wa Simba, lakini yeye amesema Djigui Diarra anastahili kuwa kwenye kikosi chake kwa mujibu wake Mwigulu Nchemba, waziri wa fedha na mipango. Akamtaja Shomari Kapombe wa Simba ni miongoni mwa mabeki. Akamtaja Ibrahim Imoro, huyu ni wa Singida Big Stars, Black Stars. Akamtaja Frank Asik. Okay, kamtaja Ibrahim Bacca wa Yanga, beki huyu, Damaro Kamara, Mudathir Yahya, Jonathan Sowah, huyu ni mshambuliaji wa Singida Black Stars ambaye amejiunga kwenye dirisha dogo na Singida Black Stars kwenye msimu wa 2024/25. Kamtaja pia Elie Mpanzu kwamba Elie Mpanzu ameperform vizuri sana kwenye huu msimu na anastahili kuwa kwenye kikosi chake hicho bora ambacho amekitaja Mheshimiwa Mwigulu Nchemba. Mwingine ambaye amemtaja ni Josephat Bada. Huyu ni mchezaji wa Singida Black Stars. Mwingine ambaye kamtaja ni Pacome Zouzoua na Mudathir Yahya. Ndio wachezaji ambao amewataja kwenye kikosi chake bora cha msimu huu. Golikipa Diarra, Kapombe, Ibrahim Molo, Imoro, Frank Assinki, Ibrahim Bacca, Damaro Mohamed, Pacome Zouzoua, Mudathir Yahya, Jonathan Sowah, Josephat Bada, Elie Mpanzu anamalizia. Hicho ndo kikosi cha Mwigulu Nchemba, waziri wa fedha na mipango, kwa mujibu yake yeye alivyotanabaisha, alivyoulizwa na waandishi wa habari kuhusu kikosi bora cha msimu huu. Kwa hiyo sasa ni mtego sasa kwa TFF kuhusu wale ambao watachaguliwa. Tusubiri tuone tuzo zitaenda kwa kina nani, maana tushapata mwanga sasa wa kikosi baada ya msimu kuisha. Usisahau kusubscribe channel yetu ya Evod Media ili kupata habari mbalimbali za kimichezo, burudani na habari kadhaa zinazojiri ulimwenguni.